Yes, mambo vipi mwanamichezo, karibu katika update za kimichezo, na leo hii tunakwenda kukuangazia robo fainali nyingine baada ya wananchi kuondoshwa kwenye hatua ya robo fainali na APR kwa kukubali kufungwa goli 3-1, wakawa wameondoshwa mazima, ikiwa tayari robo fainali ya kwanza na timu zitakazo kwenda kucheza nusu fainali ya kwanza zimekwisha kujulikana ni Mlandege dhidi APR. Baada ya hapo leo hii kutakuwa kuna nusu robo fainali nyingine, Azam majira ya saa 10 watakuwa wanawakaribisha Singida katika dimba la New Amaan Complex kucheza robo fainali. Baada ya hapo mshindi wa mchezo huo atatangulia kwenda kumsubiri mshindi wa mchezo wa Simba dhidi ya Jamhuri majira ya saa 2:15 usiku. Kikosi cha Simba ambacho hii leo kitakwenda kuanza ni kama ifuatavyo. Goalkeeper ama mlinda mlango wa Simba Sports Club anaanza ni Hussein Abel. Kumbuka Hussein Abel goalkeeper aliyedaka mchezo uliopita dhidi ya APR akaonyesha uwezo mkubwa na akaweza kuchaguliwa kama man of the match, na leo hii ameaminiwa tena na kocha Benchika na kumweka katika milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia nambari 2 anachukua mwamba Shomari Kapombe. Simba wanakwenda kufunga booster ambalo litahakikisha linapeleka burudani na furaha kubwa kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Hawataki tena kurejea Tanzania mapema kama ilivyo kwa watani zao ambao tayari wamekwisha kupanda boti kurudi Tanzania. Kwa hiyo furubeki wa pembeni yupo mwamba Shomari Kapombe, furubeki wa kushoto yupo Israel Patrick Mwenda, nyota wa kikosi cha Simba Sports Club akichukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala aliyeko kwenye majukumu ya timu ya taifa. Lakini fullback mabeki wa kati yupo Kennedy Juma na Che Fondoh Malone, beki vitasa hawa. Leo hii Simba hawataki masiala. Salamu kubwa ziwafikie popote pale walipo. Mwamba aliyetambulishwa kutoka Senegal, mwamba aliyependekezwa, aliyewapigia simu Simba kwenda kumsajili Babacar Sarr. Sadio Mane alipiga simu akawaambia wakitaka mafanikio basi Simba wanamhitaji Babacar Sarr ndani ya kikosi chao ili kuweza kuwa na mafanikio zaidi. Sasa leo hii mwamba anapewa kazi yake. Namba 6 pale katikati atakuwa akikata umeme na kuzima shoti zote za Jamhuri. Leo hii Babacar Sarr anapewa majukumu ya kwenda kuhakikisha safu ya back four ya Simba haifikiwi kirahisi na haipitiki kirahisi, lakini pia Hussein Abel mlinda mlango haruhusu bao wakati wa mchezo. Kwa hiyo Babacar Sarr anakwenda kuchukua dimba lake leo, namba 6 atakiwasha vilivyo, akisaidizana na viungo wa Simba Sports Club Fabrice Luamba Ngoma, mwamba kabisa, akisogezwa namba 8 pale kwenda kuhakikisha leo Simba inakuwa ni ya moto. Hakika leo kuna mtu anaweza akapewa 5G ya maana katika dimba la New Amaan Complex. Viungo wengine ni Sadio Kanouté na Saido Ntibazonkiza, nyota wa zamani wa Young Africa, zamani pia na Geita Gold, lakini kwa sasa yupo Simba Sports Club. Mchezaji mwingine ni Luis Jose Miquissone aliyefunga moja ya bao zuri sana kwenye mchezo wao uliopita wa Singida at Fountain Gate, ambapo alikunjuka shuti moja maridadi kabisa likamshinda mlinda mlango na likajaa kambani. Namba 9 atakayesimama ni Jean Othos Baleke, huku Moses Phiri wakiendelea kusubiri katika mbao ndefu na wachezaji wengine wa Simba Sports Club. Hicho ni kikosi cha wachezaji 11 wa Simba ambao wanakwenda kuanza leo kwenye mchezo wao dhidi ya Jamhuri. Kumbuka ni mchezo wa robo fainali ya Mapinduzi Cup 2024 na bingwa wa mashindano haya anaokota shilingi milioni 100 na kurejea nazo. Hakika Simba wao wameamua kupeleka full mkoko kikosi chote ambacho kwa wale wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa wamepelekwa kwa ajili ya kuhakikisha wanachukua hizi shilingi milioni 100 na kuzirudisha Tanzania. Lakini ni iwapo leo hii watafuzu hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali mpaka fainali, kwa maana wananchi walikuwa wanatamba wao wanaweza kafika hatua ya fainali na kumkutana na Simba, lakini hatimaye mambo yameendea vibaya, wameishia robo fainali baada ya kuchukua kipigo kizito cha magoli 3-1. Kwenye mpira hakuna maajabu hatujawahi kushuhudia. Leo hii tunaweza tukashuhudia maajabu mengine tena, Simba wakitoka, lakini ni asilimia ndogo mno Simba kuondoshwa na Jamhuri, Jamhuri ambao walipokea 5G kutoka kwa wananchi ambao wametolewa kwenye hatua ya robo fainali. Kwa hiyo leo hii asilimia zaidi ya 80 Simba wanakwenda kufuzu hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali ya Mapinduzi Cup, ambapo kama ambavyo Benchika ameamua kuingia na full kikosi, full booster kuhakikisha leo wanapata ushindi, wanapata raha na burudani za kutosha mashabiki wa Simba popote pale walipo Tanzania, lakini pia na duniani kote. Kama ambavyo labda nirudie kwa nafasi ya mwisho kutaja kikosi cha Simba kwa faida ya wengi.
Golikipa ni Hussein Abel, Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Kennedy Juma, Che Malone, Babacar Sarr, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté, Baleke, Miquissone na Saido Ntibazonkiza. Hiyo ndio first 11 ya Simba leo, mchezo wao dhidi ya Jamhuri hatua ya robo fainali, mchezo utakaopigwa majira saa 2 na dakika 15 usiku katika dimba.